Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimwite Mheshimiwa Idd Kassim Idd, atafuatana na Mheshimiwa Nusra Shaban Hanje. Mheshimiwa Aida Khenani ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kunipa afya njema leo kusimama katika bunge hili tukufu na mimi leo kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nitakuwa mchoyo wa fadhila Mheshimiwa Mwenyekiti kama sitampongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo ametutunuku wana Msalala. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha nyingi katika miradi mbalimbali ikiwemo huduma za afya, mabarabara, umeme, maji na maeneo mengine. Tukianza Mheshimiwa Mwenyekiti na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha ambazo zimetupelekea kujenga kituo cha afya katika kata ya Isaka kiasi cha shilingi milioni 500. Hajaishia hapo, akatuongeza fedha nyingine kujenga kituo cha afya kata ya Maruguru milioni 500. Hajaishia hapo, ametupatia fedha nyingine kujenga kituo cha afya kata ya Bulige milioni 500. Hajaishia hapo, ametupatia fedha nyingine milioni 400 kujenga kituo cha afya kata ya Segese. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na uhaba wa zahanati katika maeneo mbalimbali ya maboma, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma zaidi ya 18 ya zahanati ambayo yote yamekamilika mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, ili kuhakikisha ya kwamba tunaondoa upungufu wa watumishi katika maeneo hayo, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha ambazo fedha hizo tumeenda kujenga chuo cha nursing na sasa kiko katika hatua ya mwisho ili kianze kutoa huduma. Hajaishia hapo, ametupatia fedha kwenye sekta ya mabarabara. Mambo mengi sana. Kwa niaba ya wanamsalala nichukue fursa hii kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa wema aliyotutendea sisi wanamsalala. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini kwa hotuba hii ambayo ya leo amewasilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba hii ya Waziri Mkuu imeainisha kwamba ataenda kuboresha miundombinu ya mabarabara, na mimi niseme katika swala langu la barabara, hasa nililouliza hata asubuhi kwenye swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa barabara inayotoka Bulyanhulu inaenda mpaka Kahama, lakini pia barabara hiyo inaunganisha kutoka pale Ilogi kwenda mpaka Geita, lakini hivyo hivyo inatoka hapo inaenda Nyang'hwale inaenda mpaka kuunganisha daraja ambalo linajengwa la Kigongo Busisi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii na leo niizungumzie kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri leo wakati ananipa majibu yake pia ananipa majibu ambayo hayakuridhisha kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi Mama Samia Suluhu Hassan ameidhinisha kiasi cha shilingi dola milioni 40, takriban bilioni kama 100, karibia bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Na fedha hii ipo, natoka mwaka jana barabara hii ilikuwa ianze kujengwa, lakini sambamba na kuwa na milolongo mingi ya manunuzi, vikao vingi ambavyo havikamilishi ajenda zao, bado mpaka tunavyozungumza hivi hakuna, mpaka leo tunaambiwa kwamba bado makabrasha yanaandaliwa ili mkandarasi watangaze tenda hiyo. Sasa mimi nataka niseme fedha hii tumepatiwa na mgodi wa Bulyanhulu, na niwapongeze sana mgodi wa Bulyanhulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahusiano ya sisi tunayoishi karibu na migodi na wananchi yalikuwa ni mabaya mno, lakini niwapongeze sana mgodi wa Barrick, na hasa kupitia maafisa wao wa mahusiano akiwemo Agapiti, anafanya kazi kubwa sana. Wameona kuna haja ya kutupa fedha ili tujenge barabara hii kwa kiwango cha lami ili tuondoe vumbi ambalo linapitika kila leo na makinikia. Wananchi wanaathirika na vumbi. Wameamua kutenga fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kumegeuka sasa Wizara ya Ujenzi kumegeuka kuwa ni sehemu ya kutafuta sijui ni nini, lakini kila siku ni vikao. Wameanza wakaanza vikao vya kwanza, tumekaa kila kata tukamaliza. Wakaja wakafanya tathmini, wamemaliza. Wamerudi tena wanasema kwamba wanataka warudie wafanye review ya upembuzi yakinifu, wamemaliza na wenyewe. Leo hii hawataki kutangaza barabara hii na fedha ipo. Leo hii mgodi huo madini yakipotea tutapata wapi fedha? Tumepewa fedha za wahisani tujenge barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri, unakuja kusimama hapa majibu rahisi kabisa. Mpaka leo hamjatangaza. Nini ambacho kimewafanya nyinyi msitangaze barabara hii? Fedha zipo, sio kwamba hazipo. Hata leo mkileta certificate wanalipa wale watu, fedha zipo keshi. Kwa nini hamjengi barabara hii? Wananchi wanaendelea kuumia.
Barabara hii ni nguzo ya uchumi katika kuunganisha Geita kutoka mkoa wa Geita mpaka Shinyanga. Lakini leo nimezungumza hapa nikasema Kahama ndio kitovu cha uchumi kanda ya Ziwa. Unapozungumzia kanda ya Ziwa huwezi kuiacha Kahama. Kuna wafanyabiashara wakubwa wanahitaji kusafirisha, watu wanahitaji kuleta mali kutoka Geita, wanahitaji kuleta mali kutoka Kagera na maeneo mengine. Barabara hii fedha zipo. Leo mtatuambia nini? Nani kachelewesha? Leo mnaniambia dakika ya mwisho naulizia wanabadilishana tukaa vikao. Naambia leo wameitana tena wanataka kwenda kukaa Dar es Salaam kikao cha nani? Kila siku mnafanya vikao kama vikao vya harusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nauma. Vikao vimekuwa ni vingi sana. Vikao vile vinatumia posho. Fedha ile itajenga barabara lini? Fedha ipo, wananchi wanaumia. Niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu atakaposimama hapa kufanya wind up ya hii nani, atueleze ni lini hasa sasa barabara hii itaanza kujengwa, kwa sababu fedha zipo, hakuna kinachoshindikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, inauma sana Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimezungumza kwa uchungu sana kwa sababu ninaona kuna uzembe mkubwa unafanyika kwenye maeneo haya, hasa Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara nyingi ukiangalia kuna barabara zinachelewa kujengwa, na ukiuliza tatizo ni nini, wanakuambia tatizo aidha ni hatua za manunuzi. Kwa nini tusizipitie upya hizi hatua za manunuzi? Ukiuliza unaambiwa bado kuna changamoto ya kupata tax exemption. Kwa nini hawa watu wa TRA wasikae pamoja na watu wa ujenzi wakaorodhesha barabara zote? Kama kikwazo ndio kupewa msamaha wa kodi, waangalie namna gani wanaweza wakafanya ili kutoa msamaha wa kodi haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, inauma sana kuona watendaji wa serikali wanakuwa wazembe kiasi hichi. Mheshimiwa Rais anapambana kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais anaenda nje kutafuta fedha, anatuletea fedha. Mheshimiwa Rais anajitoa kuzungumza na wahisani mbalimbali. Leo watu wanakuja kutaka nani, lakini watendaji wanamwangusha Mheshimiwa Rais. Nitashika shilingi nitapokuja kuchangia Wizara ya Ujenzi, nitashika mshahara wa Mheshimiwa Waziri mpaka atuambie ni lini barabara hii itaanza ujenzi, kwa sababu fedha hizo tunazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze pia kwenye swala zima la TARURA. Amezungumza mbunge mwenzangu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kahama ndiyo wilaya kubwa inawezekana kuliko wilaya zote hapa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mkoa wa Shinyanga ndio inaweza kuwa ni mkoa mkubwa, lakini una wilaya chache kuliko zote hapa Tanzania. Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, una wilaya tatu tu, lakini una halmashauri 6. Sasa niombe, TRA wamefungua mkoa wa kikodi Kahama. Watu wa madini wamefungua mkoa wa kimadini Kahama. Niombe, kwa nini hawa watu wa TARURA nao wasifungue mkoa wa kiTARURA Kahama? Lakini pia tulikuwa na hawa mameneja kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kahama ina vijiji zaidi ya 320 kitu. Leo kama mkuu wa wilaya akianza kutembelea kila kijiji, maana yake ni kwamba mwaka mzima yeye asifanye shughuli nyingine wala kwenda likizo, anatembelea tu vijiji. Kwa nini hawa mameneja wasirudishwe ili waweze kutoa huduma? Leo hii mvua zinaendelea kunyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea malalamiko kwenye maeneo yale. Utaona mabarabara yanakatika, watu wanataka kurekebisha mabarabara, lakini ukiuliza hatua za manunuzi, hivi haya manunuzi hamwezi mkayaleta hapa tukayapitia upya tukaona njia rahisi ya kurekebisha? Leo utaanza utaona tunapisha bajeti mwezi wa 7. Mwezi wa 7 akaunti zimefungwa, mfumo bado. Tunaenda tunatangaza tenda. Tunatangaza tenda, hatua za manunuzi, manunuzi, manunuzi. Mpaka mkandarasi anaenda site mwezi wa pili, mvua zinanyesha, barabara haitengenezwi. Leo hii Mama Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha nyingi, anatuletea fedha. Changamoto sio fedha kwenye maeneo yetu kwa sasa. Fedha zipo, lakini changamoto utaambiwa tulitangaza barabara hii, mkandarasi hakupatikana, hakupatikana alienda wapi? Wanasema tumetangaza barabara hii, hatua za manunuzi bado. Bado kivipi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati fedha zipo? Niombe sana Wizara ya TAMISEMI, hebu oneni namna ya kuweza kuona namna ya kurudisha mfumo ambao uliokuwepo wa mameneja. Mkoa, wilaya ya Kahama ni wilaya kubwa mno, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hivyo hivyo niendelee kuomba ikiwezekana basi tuone namna ya kugawa utawala, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mtuongezee hizi halmashauri, halmashauri yangu ya Msalala, halmashauri ya Ushetu na halmashauri ya manispaa ya Kahama. Hizi zote zinajitegemea kiuchumi na uchumi wao ni mzuri. Kwa nini tusipatiwe wilaya kila sehemu tukajitegemea? Kwa sababu halmashauri yangu ni halmashauri, lakini ukilinganisha na wilaya zingine inawezekana kiuchumi halmashauri ya Msalala ikawa iko vizuri kuliko wilaya zingine ambazo zinaendelea, hasa ninazoziona za jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza sana kwenye swala zima la mabarabara. Mimi naumia sana. Kwenye umeme nitakuja tuzungumze kwenye wizara ya umeme, lakini niombe, hii barabara ni changamoto kubwa sana, na narudia tena kwa sababu ni barabara ambayo kuna uzembe, na ikiwezekana watu wawajibike kwenye hili. Nani amekwamisha? Nani kashikilia? Mheshimiwa Mwenyekiti, inaniumiza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuona fedha tunazo, Kwenye maeneo mengine wanalia kila siku, Mheshimiwa Naibu Waziri anatuambia ikipatikana fedha serikali itajenga. Sasa fedha imepatikana, kwa nini hamjengi? Kama fedha ikipatikana leo ipo. Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri wa wizara hii, Katibu Mkuu, niwaombe sana punguzeni vikao. Na ikiwezekana CIG ni muombe kwenye ripoti inayokuja huko achunguze hivyo vikao vinaokaa kaa, hivyo vikao hivyo vinatumia fedha kutoka mfuko gani? Kwa sababu vikao vimekuwa vingi haviishi kutangaza barabara. Mbona barabara zingine hazina vikao vingi kama hii barabara? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunazalisha dhahabu. Ukiangalia mgodi wa Bulyanhulu na jimbo langu la Msalala ndio jimbo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mfuko wa taifa. Leo hii utaona kwenye Wizara ya Madini tunalipa royalty 7%. Na niendelee kuomba, Mheshimiwa Waziri yuko hapa ananisikia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuombe sana, watu tunaotoka kwenye maeneo ya madini maisha yetu ni duni, hayafanani na vile ambavyo tunavyozalisha. Niombe ikiwezekana kwenye 7% ambayo tunalipa mrabaha, 7% ambayo makampuni yanalipa mrabaha, niombe 2% iweze kubaki kwenye maeneo hayo ili tuweze kujenga miundombinu yetu wenyewe kwenye maeneo yale bila kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Uwezo huo tunao kwa sababu fedha zipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa uchungu sana, nafikiri nisiharibu, niishie hapo, lakini niombe na niombe, nitashika shilingi kama barabara hii haitaanza kujengwa kwa sababu fedha zipo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.